Dada mmoja hapa anachagua chagua,
Come again.
ananusa nusa wanaume. Wende kunusa nusa, umri unaenda, utafika wakati ambao hautachagua tena vigezo. Kigezo kitakuwa kimoja, naomba mwanaume anayepumua.
God have mercy upon us. Very interesting.
Yaani hautachagua tena kwamba na hela sina nini, utasema Bwana nipe mwanaume anayepumua. Utasema hayo mengine Mungu atatupa mbele ya safari.
70 years old.
Leo unanusa nusa, huyu sio kabila letu, huyu hana hela sana, huyu hajasoma, anaonekana kama sio mzuri wa sura.
Jesus.
Huyu mfupi, huyu mrefu sana, nitakuwa namwangalia kama nani huyu. Unanusa nusa. Utakuja wakati ambao hautaangalia vigezo na masharti. Utakachokuwa unauliza, anapumua.
Allah. Allah.
Huyu baba alikuwa baba wa mipango, alijua watoto wakiletwa duniani kuna mahitaji watayahitaji. Hakuwa na kazi ya kufiatua watoto kuwaleta duniani ili wateseke.
God forbid.
Lakini watu wengi ambao tumepata watoto, Watoto wanateseka, hawana pa kwenda.
Allah.
Umewahi kuona familia anafiatua watoto, amerenti one house, nani one room. Anafiatua katoto ka kwanza, analala nako hapo.
Wazee wengi mnaowaona leo wanateseka, wengine wanakula matunda ya matumizi mabaya ya ujana wao. Nanisikia?
Yes.
Kuna wazee tunawaonea huruma kwamba yeye mzee anatia huruma huyu, lakini ile sio huruma, ni malipo. Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje, atakacholipwa. Kuna wazee mnawaona wanaishi maisha ya chini sana. Sio kwamba walipokuwa vijana wakupata hela.
What are you saying, bwana?
Walipata pesa, lakini zote walizitumia kwenye anasa. Unajua ukiwa kijana akili haiamini kama utazeeka. Unakuwa kama vile utakuwa hivyo mpaka kufa.
Nice.
Hivi muulize jirani yako, unaamini utazeeka?
Hapana.
Si unajiona kama una miaka mingi ya kuwa hivyo?
This man.
Ndio maana nilisema juzi, kuna wasichana wengi wanachagua wanaume kwa sababu anahisi atakuwa msichana miaka mingi sana. Ndio maana nasema huyu hapana, huyu hapana, huyu anamwangalia anamshusha, no, itolee kiwingu. Anaona kama atakuwa binti miaka yote. Umri unaenda. Niliwaambia utafika wakati ambao utamwambia Mungu, mimi ni nani mpaka nichague vigezo? Ni nani? Ni mpaka nianze kuselect wanaume? Nilikusaidia kuumba. Niletee yeyote. Baada ya kuona umri umefika mwisho, wale uliowakataa wameoa wana watoto.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Wale uliowategemea na wao wameoa kwingine, wamekuacha peke yako. Umri umekataa, unapeleka sura saruni inagoma. Tayari umeanza kutembea unapiganisha magoti. Mwisho unaanza kuparamia waume za watu kwamba nimekosa wa kwangu, tutabanana hapa hapa. Ulifikiri utakuwa msichana maisha yako yote? Vijana wanafikiri watakuwa vijana hivi. Mnavyotuona sisi, na sisi tulikuwa vijana kama nyie.
What?
Na sisi tulikuwa tunavaa zile suruali hazina mahusiano na kiuno, zimekaa hapo. Paka kanguo kandani kameandikwa Arsenal kanaonekana. Natembea utafikiri umechoma na msumari wa tetanus.
Watu wa selection, Mgogo amewagonga tena. Na Mgogo sijui anakaanga wapi, alafu anaamua tu kukuja na vilipuzi.
So wale watu wa sijui oh nini, hii type sitaki, hii type sitaki. Mgogo anasema miaka huwa haingoji. Na anasema itafika to an extent yenye sasa wewe mwenyewe ndio utataka sasa unalazimisha. So unasikia Mgogo anasema wengi wanasema ati hawataki mtu fulani kwa sababu maybe hana pesa, maybe ni mrefu, maybe ni mweusi, ama maybe huyo mtu yani hajiwezi. Sasa Mgogo anasema mambo inaendanga hadi inakuwa tough time. Sasa wale watu ulikuwa unawatarajia wamesha move on na wengine, wewe sasa umebaki na wale watu ulikuwa unakataa washa kuwa occupied, so ni wewe umebaki nyuma mazee. Mi nakwambia Mgogo na hizi life lessons. Hey.
Anasema usiwe na mchumba mmoja, uwe na wachumba watano, ili huyu akikataa huyo nini. Sasa huyo mchumba ambaye ulimwahidi utamuoa na huyu umemwahidi utamuoa, alafu siku utakapowacha watajisikiaje?
We don't care.
Toka na mmoja kwanza, mambo yakiharibika si bado wapo. Huyu mkishindana, si unatafuta mwingine ambaye atakufaa. Sasa kuliko na wachumba watano wote umewaahidi.
Yes.
Vijana, hiyo ni dhambi mbaya, mnaumiza hisia za hawa mabinti. Hawa mabinti ukisema nitakuoa, anaweka moyo wake wote kwako.
Unasikia wewe?
Anakufikiria wewe. Ndio maana akiamka asubuhi message, mchana message, usiku message. Anataka muongee mpaka usiku. Umelala, kwani alikwambia ni security? Lakini anatamani tu mcommunicate kwa sababu moyo wake umehamia kwako. Alafu kumbe unamtapeli na yule mwingine na yule mwingine. Ndio unakuta mtu ana wachumba watano, ana wachumba sita. Mwisho utakuoa mmoja, au wengine hawatakuacha salama. Ndio wengine huwezi kujua, twingine mpaka kanaamua kutafuta ushirikina.
Jesus.
Anasema tukose wote. Nyoka na mtu mmoja.
My friend.
Msikae uchumba wa miaka mingi, mtajaribiwa.
Hakuna.
Wanawake umri wao unaenda. Ukimchelewesha mwaka 30, sijui miaka 30 na kitu, inaenda mpaka 40. Ni maua haya yananyauka.
Nani naeleza wewe?
Na mwanamke unapopata mchumba mwekee time limit. Mwambie uchumba wetu tutakaa muda gani ili nijipange.
This man.
Ili kama hawezi akuache mapema.
Okay. Now your head correct.
Kuliko nakataa walio serious kwa kuendelea na hili tapeli. Mtu mmeanza uchumba hataki mtambulishane nyumbani.
Yesu. What did you say?
Hataki ndugu zake wajue, hataki ndugu zako. Huyo ni mchumba kweli, sio mwizi huyo.
Hii Mgogo karibu achome bana. Wewe unasikia venye anachanua ladies ati before tuanze relationship, ati ladies watuulize hii relationship ita run for how long? Ati kama tutamwambia ni mwaka moja ama miezi 6, lady aachane na sisi maze. Yaani hapo karibu nimpatie kiti ya kuwa men's chairman wa men's conference. Lakini hapo ametoboa siri bwana, karibu achome. Mbona anachanua watu? Unajua akiwachanua sasa watatulemea. Na wewe unajua tu hao watu kawaida yao, wao kuwa very very dangerous. Sasa Mgogo anawapatia tips za kutucounter. Na unajua wakichanuka hiyo design, mazee tutakuwa na shida sana. Lakini mimi sina issue cause unajua apart from hii kuwa content, kuwa comedy, kuna venye mimi naletanga video zenye sometimes zinapeana life lessons. Yaani zinafunza watu na kuelimisha community how things should be done. Wewe unasikia Mgogo kabisa anapeana tips kwa episode 1 ama part 1 amesema ladies wanafaa kuavoid kuselect wanaume cause time inaenda na miaka huwa isimami. So unaona part 2 anachanua ladies namna ya kucounter men ndio wasikue time yao isikue wasted. So hapo wewe unaonaje? Wewe unaona Mgogo kuna venye anapeana life lessons ama unaona tu bado ni comedy? Na pia kama ni comedy, so unaona pia kuna venye yani inapeana mafunzo fulani hivi au vipi? So mwaka ndio inasonga songa, tumesonga fiti. I think tuna progress venye inafaa. So mimi nataka kuwawishia Merry Christmas in advance and a happy new year. Goodbye.